Mchezo umeisha?
Kiduchu, samahani kwa kukuudhi.
Kiduchu, samahani kwa kukuudhi.
Hamna shida, ni swala la ridhaa tu.
Ha, umchezo unachezeka au la?
Hi, kwani mchezo hujaisha bado?
Ah, wale wanashangilia kwa sababu mmoja wao amegundua ana uwezo wa 75% ya kufunga penati.
He, 75% ya uwezekano ni sawa na mimi. Mchezo mkali huu.
Imeshinda timu ya Kokotoa.
Tumeshinda. Tumeshinda.
Nimeona nusu ya mchezo tu, lakini mmecheza vizuri sana watoto.
Anakwenda Koba pale. Anakwenda Koba na mpira. Koba na mpira. Koba na mpira. Timu pinzani nayo wamechachamaa eti. Ah, jamani. Kobelo anamkwangua Koba pale jamani. Ah, jamani sio vizuri. Sasa inakuwa faulo pale. Si faulo gani hebu? Penati. Wamepata penati jamani. Ah.
Shangilieni kabisa, hii napiga mwenyewe.
Koba ameumia, ngoja apige Baraka, utatukosesha goli.
Ah, tapiga hivyo hivyo bwana. Hapa hakuna mfungaji zaidi yangu.
Mbona wewe mbishi au hutaki sisi tushinde?
Ah, pigeni tu bwana, mimi naona siwezi.
Mbona mnatoka? Mpira umekwisha.
Ah, mi sichezi tena. Tumekosa goli la wazi kabisa.
Msikate tamaa. Endeleeni bwana. Mtakosa ushindi hivi hivi.
Wanataka kutuonea kwa sababu mfungaji wetu Koba ameumia. Tuking'ang'ania atatufunga afu atajisifu.
Inakuwaje mnategemea mtu mmoja tu? Pambaneni nyie.
Kweli tuingieni jamani. Watajitamba tunawaogopa bure.
Naona pale wachezaji walienda kutafakari. Sasa wanaingia uwanjani na nguvu mpya. Ah, jamani. Naona Baraka anavaa jezi pale na Kiduchu anapiga jalamba pale. Ah, wako tayari kwa mpambano.
Mwenzenu bwana, nimejifunza kitu. Unajua timu ni kama viungo vya mwili.
Kivipi?
Viungo vya mwili lazima vishirikiane ndio mwili utaweza kufanya kazi. Unajua nini? Mkono wako hauwezi kuwa chumbani na wewe upo nje. Ndio maana mikono inachukua chakula kwenye sahani na mdomo unakula. Si unaona kwenye timu lazima tupasiane mpira ndio tusonge mbele ili tushinde.
Ndiyo, ndio maana kuna wachezaji wanaitwa viungo. Yaani wanaunganisha wachezaji wa mbele na wa nyuma.
Jamani, najua kukosekana kwangu hakuwezi kufanya nyewe mshindwe kucheza mpira. Tuwe kama viungo vya mwili, pamoja na umuhimu wa kila kimoja. Lakini kikikosekana kimoja, vingine hujitahidi kusaidiana. Hapa hakuna kushindwa. Basi kwa pamoja tushangilie. Kokotoa Village Football Club. Oye!
Oye!
Anakwenda na mpira. Anakwenda na mpira pale. Anakwenda na mpira pale. Huyo. Ni goli. Ni goli wasikilizaji jamani.
Refa, hakuna dakika za majeruhi bwana.
Mpira umeisha nyinyi. Asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Nyinyi hamna kitu, mmebahatisha goli la mwisho.
Imetosha, imetosha. Haya, Kila mtu aende kwao kimya kimya hapa.
Ila tulikuwa na bahati. Yaani kama miujiza vile. Aisee, ni haki yetu kusherehekea.
Ila bado kidogo tumalize vibaya. Uliona alivyokuwa na hasira?
Unajua hii ni michezo ya kirafiki ya kutuweka pamoja, kututenganisha. Ila sasa naona kusudi lote la urafiki linaanza kupotea.
Ni kweli Koba, hata leo hatujachana vizuri. Mimi nafikiri tusawazishe hii hali kabla tujacheza nao tena.
Sasa tufanyeje?
Tufanye kama sherehe hivi.
Pange sherehe.
Ndiyo, sherehe.
Sawa kabisa. Tuandae sherehe kwa ajili ya kila mmoja wetu. Badala ya kusherehekea ushindi, tusherehekee umoja wa watoto wote.
Aibu. Ngoja nijifiche, sitaki hata nione.
Pilau ilikuwa tamu, umetoa wapi?
Ujue nini, wenzenu jana tulijua tutashinda. Tukaandaa vyakula kila kitu kusherehekea ushindi.
Leo sisi wote washindi.
Hata sisi tumefurahi sana kuonana na nyie.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!